Katika Uislamu inaaminika kwamba Mungu alituma mfululizo wa manabii ili kuwaongoza wanadamu, kila mmoja akileta ujumbe uliojengwa juu ya ule uliotangulia, kama vile matawi yanayotokana na mti mmoja. Ujumbe huu unaeleweka kuwa ni wa kumpokesha Mungu na kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu, ambalo kwa Kiarabu linaitwa Uislamu. Qur'ani inasema kwamba manabii walitumwa kwa kila taifa wakiwa na ujumbe wa kumwabudu Mungu peke yake na kuishi maisha ya uadilifu. Manabii hawa ni pamoja na watu wanaopatikana katika Uyahudi na Ukristo kama vile Adam, Nuhu, Ibrahim, Musa na Isa. Amani iwe juu ya wote. Katika Uislamu, wote wanachukuliwa kuwa sehemu ya utamaduni mmoja wa unabii, kila mmoja akichangia katika ujumbe wa kimungu na kuandaa njia kwa ajili ya anayefuata. Vitabu walivyoleta kama vile Taurati, Zaburi, Injili na hatimaye Qur'ani vinaonekana kuwa vinatoka katika chanzo kimoja cha kimungu, kila kimoja kikiwa kinafaa kwa wakati na mazingira yake. Uhusiano kati ya manabii ni kama mti imara wenye mizizi mirefu. Mizizi ni imani katika upweke wa Mungu na shina ni ujumbe mmoja wa ibada na uadilifu. Matawi ni manabii tofauti na vitabu vyao vinavyoenea ili kutoa mwongozo na kivuli kwa watu. Tawi la mwisho na muhuri wa manabii katika Uislamu ni Muhammad, amani iwe juu yake, huku Qur'ani ikiwa ni agano la mwisho linalokamilisha na kutimiza ujumbe wa kimungu uliotumwa kwa wanadamu.